Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aina al-aghniya wa aina dhawi alqulubi safiya, wako wapi matajiri katika siku ya leo, na wako wapi wale ambao wana mioyo safi kabisa pale ambapo wanaposikia kuna jambo la kheri? Wamekwenda wapi ndugu zanguni? Bila shaka tunahitaji kutoka kwako wewe mtu wa kheri ambaye moyo wako bila shaka unaguswa na kheri. Tuna upungufu katika studio yetu, kwa maana upungufu wa kamera. Tunahitaji kamera za aina kadha wa kadha, lakini kadhalika tuna upungufu wa laptop, lakini kadhalika tuna upungufu wa desktop, lakini kadhalika vile vile tuna upungufu wa maiki, tuna upungufu wa stendi, lakini na taa ambazo bila shaka kama tutazipata biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tutaifanya studio yetu kuwa ni ya ubora na ya kisasa zaidi, na bila shaka watu wataendelea kupata manufaa kupitia masomo yetu ya aina mbalimbali, na bila shaka kheri zitakwenda kuwa ni nyingi kabisa. Chochote unachotoa ewe ndugu yangu, fahamu ya kwamba unatanguliza ni neema na kheri ambayo unaweka katika akaunti yako ya akhera. Mola wetu atakulipa kwa wema na uzuri ambao wewe umeufanya. Nasi tutachukua fursa ya maksudi kukunyanyua mikono na kukuombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile ulichokifanya, kwa sababu siku zote anayekufanyia ihsani na wewe mfanyie ihsani. Ukishindwa kumfanyia ihsani, huna cha kuweza kumfanyia, basi nyanyua mikono muombee mafanikio hapa duniani na akhera. Ndicho tutachokifanya sisi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo, tupate msaada wako, tupate mchango wako. Lakini hata kama una kidogo unasema uwezo wa kununua kamera sina, lakini angalau kidogo na mimi nataka nishiriki katika jambo hili. Namba zetu ni hizo hapo, tutafute kwa namba hizo, kheri itapatikana biidhnillah. Wenye mioyo safi bado wapo bana. Lakini kadhalika matajiri ambao wanatamani wapi wakatoe katika yaliyo ya kheri bado wapo bana. Inshallah nawe kuwa mmoja katika hao ambaye akiliona jambo la kheri anaguswa na anatekeleza biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la sharika lak.
Hapa mkononi mwangu nao mkono wa Idi.
Mkono wa Idi na maanisha mkono wa Idi. Si unajua kinapo katika kichwa hulilii nywele? Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha.
We mwanamume ambaye unataka kuwa imara zaidi ya simba, ina utendaji wa ajabu katika kufanya kuwa imara, kurudi kuwa imara zaidi.
Uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake.
Wale kina dada ambao hawafurahii tendo la ndoa, maumivu ya tumbo, harufu mbaya sehemu za siri, hawasikii ladha wala hawatamani kuingia katika tendo la ndoa.
Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi.
Unaweza kusafiri kutoka hapa tulipo, lakini unaweza kusafiri katika nchi yoyote duniani maadamu huduma za DHL zinafika katika hali za namna hii. Mkono wa Idi ndio mpango mzima.
Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo: 0712316222 au 0654861386. Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin Wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, leo ni siku ya 9 katika masiku ya dua zetu, na inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala dua ya leo ni maalum sana lihali lmarbuti min arrijali wannisa, kwa ajili ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ategue tegue yale matego ambayo waliotegewa wanamume katika ndoa zao wakashindwa kuzifurahia. Lakini tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ategue yale matego ya kichawi walotegewa wanawake wakashindwa kufurahia katika ndoa zao. Kuna baadhi ya wanamume wametegewa matego ya kichawi yakaenda kuua katika sehemu zao za kiume, kwa hiyo wakajikuta ni watu ambao hawafurahii pale ambapo wanapokuwa na wake zao. Lakini kadhalika kuna baadhi ya wanawake ambao wao wametegewa matego ya kichawi katika sehemu zao za kike, wakajikuta ni watu wasiyefurahia pale ambapo wanapokuwa pamoja na waume zao. Lakini pia natija ya watoto, kizazi kikawa ni shida, ikawa hapatikani natija kupatikana kwa watoto, ni kwa sababu ya kufungwa na vifungo kadha wa kadha vya kichawi. Sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, leo tunanyanyua mikono na kumwambia Allah ategue tegue matego hayo kwa hurma na utukufu wake, na hasa ukizingatia tupo katika masiku bora kabisa na leo ni siku ya 9. Lakini kadhalika ukizingatia mikono tunaponyanyua katika siku hizi bora hairejei bure, bali itarejea na kile ambacho tulichokiomba. Lakini kadhalika kuna baadhi ya watu ya wanamume wametegewa katika swala zima la ndoa, kila mahala anapokwenda kutaka kuposa ili kuoa hafanikiwi. Na baadhi ya wanawake pia wametegewa matego hayo ya kichawi kiasi ambacho hawapati mtu wa kuwaoa, na ikitokea ndoa imefanyika basi hawezi kudumu, patatokea mizozo, matatizo ya hapa na pale, hatimaye ile ndoa ife. Yapo matego ya kichawi ambayo mtu anaweza kutegewa na akawa katika hali za namna hiyo. Biidhnillah, tunamwambia Mola wetu katika masiku haya bora, ya Rabbi, tunakuomba tujibu yaliyo bora katika dua yetu kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabba alalamin. Hivyo wewe ndugu yangu ambaye umejisajili pamoja nasi, kaa mahala safi, chukua udhu, elekea kibla, nyanyua mikono pamoja nasi, weka nia yako ya dhati kabisa na unyanyue mikono pamoja nasi. Tumwambie Mola wetu katika mashakili yetu haya. Mola wetu ni msikivu na bila shaka atategua tegua yale matego yote ya kichawi ambayo yameleta athari mbaya. Uwe ni uchawi wa kibinadamu, Allah atautegua, na uwe ni uchawi wa kimajini au mashaitani, Allah atautegua tegua. Tutabaki salama, tutafurahia ndoa zetu, tutafurahia vizazi vyetu, lakini kadhalika mafanikio katika ndoa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sema na Allah, mwambie Allah subhanahu wa ta'ala katika yale ambayo unayataraji. Mola wetu ni msikivu, mimi sina hata chembe ya wasiwasi. Nawe mwambie Allah hali ya kuwa una yaqini isiyo na chembe ya wasiwasi ndani yake. Bila shaka Mola wetu atatujibu katika masiku haya biidhnillah. Sema na Allah subhanahu wa ta'ala, kisha tuingie katika dua, tunyanyue mikono kwa pamoja, Mola wetu atatujibu insha Allah. Sema na Allah, weka nia, tuingie kwenye dua.
Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aina al-aghniya wa aina dhawi al-qulubi safiya, wako wapi matajiri katika siku ya leo, na wako wapi wale ambao wana mioyo safi kabisa pale ambapo wanaposikia kuna jambo la kheri? Wamekwenda wapi ndugu zanguni? Bila shaka Tunahitaji kutoka kwako wewe mtu wa kheri ambaye moyo wako bila shaka unaguswa na kheri. Tuna upungufu katika studio yetu, kwa maana upungufu wa kamera. Tunahitaji kamera za aina kadha wa kadha, lakini kadhalika tuna upungufu wa laptop, lakini kadhalika tuna upungufu wa desktop, lakini kadhalika vile vile tuna upungufu wa maiki, tuna upungufu wa stendi, lakini na taa ambazo bila shaka kama tutazipata biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tutaifanya studio yetu kuwa ni ya ubora na ya kisasa zaidi, na bila shaka watu wataendelea kupata manufaa kupitia masomo yetu ya aina mbalimbali, na bila shaka kheri zitakwenda kuwa ni nyingi kabisa. Chochote unachotoa ewe ndugu yangu, fahamu ya kwamba unatanguliza ni neema na kheri ambayo unaweka katika akaunti yako ya akhera. Mola wetu atakulipa kwa wema na uzuri ambao wewe umeufanya. Nasi tutachukua fursa ya maksudi kukunyanyua mikono na kukuombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile ulichokifanya, kwa sababu siku zote anayekufanyia ihsani na wewe mfanyie ihsani. Ukishindwa kumfanyia ihsani, huna cha kuweza kumfanyia, basi nyanyua mikono muombee mafanikio hapa duniani na akhera. Ndicho tutachokifanya sisi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo, tupate msaada wako, tupate mchango wako. Lakini hata kama una kidogo unasema uwezo wa kununua kamera sina, lakini angalau kidogo na mimi nataka nishiriki katika jambo hili. Namba zetu ni hizo hapo, tutafute kwa namba hizo, kheri itapatikana biidhnillah. Wenye mioyo safi bado wapo bana. Lakini kadhalika matajiri ambao wanatamani wapi wakatoe katika yaliyo ya kheri bado wapo bana. Inshallah nawe kuwa mmoja katika hao ambaye akiliona jambo la kheri anaguswa na anatekeleza biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma rabbana inna nas'aluka fi hadhihi sa'ati sharifati almubarakati almu'azzama almukarrama. Ya qadi alhajati ya mujib ad-da'wati ya muqil al'atharat. Ya man idha du'iya ajaba, ya man idha suila minhu a'ta. Ya man idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun.
آمين.
Subhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un.
آمين.
Al-Fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هو الله أحد
الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هو الله أحد
الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هو الله أحد
الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أعوذ برب الفلق
من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. أستغفر الله، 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 أستغفر الله.
نستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه.
آمين.
نستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه.
آمين.
نستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم.
آمين.
الحي القيوم ونتوب إليه.
آمين.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا
صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللهم زده شرفا وكرما محبة ورفعة وجلالا وتعظيما.
آمين.
يا من على كل شيء قدير.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات.
آمين.
وتقبلنا بها جميع الحاجات.
آمين.
وتطهرنا بها من جميع السيئات.
آمين.
وترفعنا بها عندك على الدرجات.
آمين.
وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات.
آمين.
إنك على كل شيء قدير. فاعلم أنه
لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين.
آمين.
عليها نحيا وعليها نموت عليها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين.
آمين.
والعاقبة للمتقين.
آمين.
ولا عدوان إلا على الظالمين.
آمين.
اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا.
آمين.
ولجميع المسلمين والمسلمات.
آمين.
والمؤمنين والمؤمنات.
آمين.
الأحياء منهم والأموات.
آمين.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين.
Insha Allah tuweke nia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atengue na kutegua matego yote ya kichawi waliotegewa wanamume katika ndoa zao, na yale matego yote ya kichawi waliotegewa wanawake katika ndoa zao. Kwa wale ambao wanamume wanashindwa kuliendea tendo la ndoa, basi Mwenyezi Mungu aondoshe madhara haya ili waweze kumudu vizuri. Na wale kina dada ambao pia hawafurahii tendo la ndoa, lakini uzazi pia umefungwa na mfano wa hayo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aondoshe sihiri hizi kwa huruma na utukufu wake. Na wale ambao walofungwa katika uchawi ambao wasifanikiwe kupata waume au kupata wake, basi Mwenyezi Mungu afungue sihiri hizo insha Allah, na kheri iweze kuendelea. Tuweke nia kwa dhati kabisa, Mola wetu ni msikivu insha Allah.
Maisha bora hupatikana katika afya bora, na pia afya bora bila mafanikio ya kipato ni sawa na ugonjwa bila ya maumivu. Unajua, mguu unapovunjika ni tabu kuunga kwa kuvaa soksi. Du, amekujia yule mpambanaji na jamadari atakayekufanya kuwa bora, mwenye afya tele. Unajua ni nani huyo? Si mwingine ni huyu hapa, anaitwa Zaitul Ahmari, yani mafuta ya rangi nyekundu yaliyotoka katika mti mwekundu biidhnillah. Mafuta haya huondoa uchawi mwilini, hupambana na mashetani, huondoa mikosi na nuksi na kadhalika, na pia hutia nuru katika mwili wako na huvuta utajiri, yani mafanikio kwa haraka zaidi. Aidha, mafuta mekundu huondoa maumivu ya tumbo, mwili kuwaka moto, kifua kubana na hata kuondoa ndoto chafu. Kubwa na la kutia faraja ni kwamba mafuta mekundu yanaleta furaha katika ndoa yako kwa kuleta ladha na utamu na kuifanya ndoa yako ijae mawada wa rahma ndani yake. Najua umenielewa. Na swali ni moja tu hapa, utayapata wapi mafuta mekundu? Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0712316222 au 0756634277. Tanbihi, mafuta mekundu yametayarishwa na kuletwa kwenu na Daktari Sheikh Yusuf Mshindo Diwani kupitia kituo cha Jamaatul Kheri Dua Center. Pengine popote utakapoyapata hayo ni feki. Tahadhari, jitambue na ujielewe. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم. أنت العفو فاعف عني، أنت الغفور الرحيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aina al-aghniya wa aina dhawi lqulubi safiya, wako wapi matajiri katika siku ya leo, na wako wapi wale ambao wana mioyo safi kabisa pale ambapo wanaposikia kuna jambo la kheri? Wamekwenda wapi ndugu zanguni? Bila shaka tunahitaji kutoka kwako wewe mtu wa kheri ambaye moyo wako bila shaka unaguswa na kheri. Tuna upungufu katika studio yetu, kwa maana upungufu wa kamera. Tunahitaji kamera za aina kadha wa kadha, lakini kadhalika tuna upungufu wa laptop, lakini kadhalika tuna upungufu wa desktop, lakini kadhalika vile vile tuna upungufu wa maiki, tuna upungufu wa stendi, lakini na taa ambazo bila shaka kama tutazipata biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tutaifanya studio yetu kuwa ni ya ubora na ya kisasa zaidi, na bila shaka watu wataendelea kupata manufaa kupitia masomo yetu ya aina mbalimbali, na bila shaka kheri zitakwenda kuwa ni nyingi kabisa.
Chochote unachotoa ewe ndugu yangu, fahamu ya kwamba unatanguliza ni neema na kheri ambayo unaweka katika akaunti yako ya akhera. Mola wetu atakulipa kwa wema na uzuri ambao wewe umeufanya. Nasi tutachukua fursa ya maksudi kukunyanyua mikono na kukuombea dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kile ulichokifanya, kwa sababu siku zote anayekufanyia ihsani na wewe mfanyie ihsani. Ukishindwa kumfanyia ihsani, huna cha kuweza kumfanyia, basi nyanyua mikono muombee mafanikio hapa duniani na akhera. Ndicho tutachokifanya sisi biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo, tupate msaada wako, tupate mchango wako. Lakini hata kama una kidogo unasema uwezo wa kununua kamera sina, lakini angalau kidogo na mimi nataka nishiriki katika jambo hili. Namba zetu ni hizo hapo, tutafute kwa namba hizo, kheri itapatikana biidhnillah. Wenye mioyo safi bado wapo bana. Lakini kadhalika matajiri ambao wanatamani wapi wakatoe katika yaliyo ya kheri bado wapo bana. Inshallah nawe kuwa mmoja katika hao ambaye akiliona jambo la kheri anaguswa na anatekeleza biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.
آمين. مرضنا الله يشفينا، إذا مرضنا الله يشفينا، الشيطان يؤذينا الله يشفينا، إذا مرضنا الله يشفينا، إذا مرضنا الله يشفينا.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
آمين.
إذا الشمس كورت،
وإذا السحر بطلت،
وإذا النجوم انكدرت،
وإذا السحر بطلت،
وإذا الجبال سيرت،
وإذا السحر بطلت،
وإذا العشار عطلت،
وإذا السحر بطلت،
وإذا الوحوش حشرت،
وإذا السحر بطلت،
وإذا البحار سجرت،
وإذا السحر بطلت،
وإذا النفوس زوجت،
وإذا السحر بطلت،
وإذا الموءودة سئلت،
وإذا السحر بطلت،
بأي ذنب قتلت،
وإذا السحر بطلت،
وإذا الصحف نشرت،
وإذا السحر بطلت،
وإذا السماء كشطت،
وإذا السحر بطلت،
وإذا الجحيم سعرت،
وإذا السحر بطلت،
وإذا الجنة أزلفت،
وإذا السحر بطلت،
علمت نفس ما أحضرت،
وإذا السحر بطلت،
فلا أقسم بالخنس،
وإذا السحر بطلت،
الجوار الكنس،
وإذا السحر بطلت،
والليل إذا عسعس،
وإذا السحر بطلت،
والصبح إذا تنفس،
وإذا السحر بطلت،
إنه لقول رسول كريم،
وإذا السحر بطلت،
ذي قوة عند ذي العرش مكين،
وإذا السحر بطلت،
مطاع ثم أمين،
وإذا السحر بطلت،
وما صاحبكم بمجنون، ولقد رآه بالأفق المبين،
وإذا السحر بطلت، وإذا السحر بطلت،
وما هو على الغيب بضنين، وما هو بقول شيطان رجيم،
وإذا السحر بطلت، وإذا السحر بطلت،
فأين تذهبون؟
وإذا السحر بطلت،
إن هو إلا ذكر للعالمين،
وإذا السحر بطلت،
لمن شاء منكم أن يستقيم، وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين.
وإذا السحر بطلت، إذا مرضنا الله يشفينا، إذا مرضنا الله يشفينا،
الشيطان يؤذينا
الله يشفينا، إذا مرضنا الله يشفينا، إذا مرضنا الله
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
آمين.
إذا الشمس كورت.
وإذا السحر بطلت.
وإذا النجوم انكدرت.
وإذا السحر بطلت.
وإذا الجبال سيرت.
وإذا السحر بطلت.
وإذا العشار عطلت.
وإذا السحر بطلت.
وإذا الوحوش حشرت.
وإذا السحر بطلت.
وإذا البحار سجرت.
وإذا السحر بطلت.
وإذا النفوس زوجت.
وإذا السحر بطلت.
وإذا الموءودة سئلت.
وإذا السحر بطلت.
بأي ذنب قتلت.
وإذا السحر بطلت.
وإذا الصحف نشرت.
وإذا السحر بطلت.
وإذا السماء كشطت.
وإذا السحر بطلت.
وإذا الجحيم سعرت.
وإذا السحر بطلت.
وإذا الجنة أزلفت.
وإذا السحر بطلت.
علمت نفس ما أحضرت.
وإذا السحر بطلت.
فلا أقسم بالخنس.
وإذا السحر بطلت.
الجوار الكنس.
وإذا السحر بطلت.
والليل إذا عسعس.
وإذا السحر بطلت.
والصبح إذا تنفس.
وإذا السحر بطلت.
إنه لقول رسول كريم.
وإذا السحر بطلت.
ذي قوة عند ذي العرش مكين.
وإذا السحر بطلت.
مطاع ثم أمين.
وإذا السحر بطلت.
وما صاحبكم بمجنون.
وإذا السحر بطلت.
ولقد رآه بالأفق المبين.
وإذا السحر بطلت.
وما هو على الغيب بضنين.
وإذا السحر بطلت.
وما هو بقول شيطان رجيم.
وإذا السحر بطلت.
فأين تذهبون؟
وإذا السحر بطلت.
إن هو إلا ذكر للعالمين.
وإذا السحر بطلت.
لمن شاء منكم أن يستقيم.
وإذا السحر بطلت.
وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين.
إذا مرضنا الله يشفينا. إذا مرضنا الله يشفينا. الله شيطان يؤذينا الله يشفينا. إذا مرضنا الله يشفينا. إذا مرضنا الله يشفينا.
بسم الله الرحمن الرحيم.
آمين.
إذا الشمس كورت.
وإذا السحر بطلت.
وإذا النجوم انكدرت.
وإذا السحر بطلت.
وإذا الجبال سيرت.
وإذا السحر بطلت.
وإذا العشار عطلت.
وإذا السحر بطلت.
وإذا الوحوش حشرت.
وإذا السحر بطلت.
وإذا البحار سجرت.
وإذا السحر بطلت.
وإذا النفوس زوجت.
وإذا السحر بطلت.
وإذا الموءودة سئلت.
وإذا السحر بطلت.
بأي ذنب قتلت.
وإذا السحر بطلت.
وإذا الصحف نشرت.
وإذا السحر بطلت.
وإذا السماء كشطت.
وإذا السحر بطلت.
وإذا الجحيم سعرت.
وإذا السحر بطلت.
وإذا الجحيم سعرت.
وإذا السحر بطلت.
وإذا الجنة أزلفت.
وإذا السحر بطلت.
علمت نفس ما أحضرت.
وإذا السحر بطلت.
فلا أقسم بالخنس.
وإذا السحر بطلت.
الجوار الكنس.
وإذا السحر بطلت.
والليل إذا عسعس.
وإذا السحر بطلت.
والصبح إذا تنفس.
وإذا السحر بطلت.
إنه لقول رسول كريم.
وإذا السحر بطلت.
ذي قوة عند ذي العرش مكين.
وإذا السحر بطلت.
مطاع ثم أمين.
وإذا السحر بطلت.
وما صاحبكم بمجنون.
وإذا السحر بطلت.
ولقد رآه بالأفق المبين.
وإذا السحر بطلت.
وما هو على الغيب بضنين.
وإذا السحر بطلت.
وما هو بقول شيطان رجيم.
وإذا السحر بطلت.
فأين تذهبون؟
وإذا السحر بطلت.
إن هو إلا ذكر للعالمين.
وإذا السحر بطلت.
لمن شاء منكم أن يستقيم.
وإذا السحر بطلت.
وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين.
إذا مرضنا الله يشفينا. إذا مرضنا الله يشفينا. الله شيطان يؤذينا الله يشفينا. إذا مرضنا الله يشفينا. إذا مرضنا الله يشفينا.
بسم الله الرحمن الرحيم.
آمين.
إذا الشمس كورت.
وإذا السحر بطلت.
وإذا النجوم انكدرت.
وإذا السحر بطلت.
وإذا الجبال سيرت.
وإذا السحر بطلت.
وإذا العشار عطلت.
وإذا السحر بطلت.
وإذا الوحوش حشرت.
وإذا السحر بطلت.
وإذا البحار سجرت.
وإذا السحر بطلت.
وإذا النفوس زوجت.
وإذا السحر بطلت.
وإذا الموءودة سئلت.
وإذا السحر بطلت.
بأي ذنب قتلت.
وإذا السحر بطلت.
وإذا الصحف نشرت.
وإذا السحر بطلت.
وإذا السماء كشطت.
وإذا السحر بطلت.
وإذا الجحيم سعرت.
وإذا السحر بطلت.
وإذا الجنة أزلفت.
وإذا السحر بطلت.
علمت نفس ما أحضرت.
وإذا السحر بطلت.
فلا أقسم بالخنس.
وإذا السحر بطلت.
الجوار الكنس.
وإذا السحر بطلت.
والليل إذا عسعس.
وإذا السحر بطلت.
والصبح إذا تنفس.
وإذا السحر بطلت.
إنه لقول رسول كريم.
وإذا السحر بطلت.
ذي قوة عند ذي العرش مكين.
وإذا السحر بطلت.
مطاع ثم أمين.
وإذا السحر بطلت.
وما صاحبكم بمجنون.
وإذا السحر بطلت.
ولقد رآه بالأفق المبين.
وإذا السحر بطلت.
وما هو على الغيب بضنين.
وإذا السحر بطلت.
وما هو بقول شيطان رجيم.
وإذا السحر بطلت.
فأين تذهبون؟
وإذا السحر بطلت.
إن هو إلا ذكر للعالمين.
وإذا السحر بطلت.
لمن شاء منكم أن يستقيم.
وإذا السحر بطلت.
وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين.
إذا مرضنا الله يشفينا.
الله
شيطان يؤذينا الله يشفينا. إذا مرضنا الله يشفينا. إذا مرضنا الله يشفينا.
بسم الله الرحمن الرحيم.
آمين.
إذا الشمس كورت.
وإذا السحر بطلت.
وإذا النجوم انكدرت.
وإذا السحر بطلت.
وإذا الجبال سيرت.
وإذا السحر بطلت.
وإذا العشار عطلت.
وإذا السحر بطلت.
وإذا الوحوش حشرت.
وإذا السحر بطلت.
وإذا البحار سجرت.
وإذا السحر بطلت.
وإذا النفوس زوجت.
وإذا السحر بطلت.
وإذا الموءودة سئلت.
وإذا السحر بطلت.
بأي ذنب قتلت.
وإذا السحر بطلت.
وإذا الصحف نشرت.
وإذا السحر بطلت.
وإذا السماء كشطت.
وإذا السحر بطلت.
وإذا الجحيم سعرت.
وإذا السحر بطلت.
وإذا الجنة أزلفت.
وإذا السحر بطلت.
علمت نفس ما أحضرت.
وإذا السحر بطلت.
فلا أقسم بالخنس.
وإذا السحر بطلت.
الجوار الكنس.
وإذا السحر بطلت.
والليل إذا عسعس.
وإذا السحر بطلت.
والصبح إذا تنفس.
وإذا السحر بطلت.
إنه لقول رسول كريم.
وإذا السحر بطلت.
ذي قوة عند ذي العرش مكين.
وإذا السحر بطلت.
مطاع ثم أمين.
وإذا السحر بطلت.
وما صاحبكم بمجنون.
وإذا السحر بطلت.
ولقد رآه بالأفق المبين.
وإذا السحر بطلت.
وما هو على الغيب بضنين.
وإذا السحر بطلت.
وما هو بقول شيطان رجيم.
وإذا السحر بطلت.
فأين تذهبون؟
وإذا السحر بطلت.
إن هو إلا ذكر للعالمين.
وإذا السحر بطلت.
لمن شاء منكم أن يستقيم.
وإذا السحر بطلت.
وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين.
آمين. إذا مرضنا الله يشفينا. إذا مرضنا الله يشفينا.
إذا مرضنا الله يشفينا. الله
الله شيطان يؤذينا الله يشفينا.
يشفينا.
إذا مرضنا الله يشفينا.
مرضنا
إذا مرضنا الله يشفينا.
إذا مرضنا. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت.
آمين. وإذا السحر بطلت.
وإذا النجوم انكدرت.
وإذا السحر بطلت.
وإذا الجبال سيرت.
وإذا السحر بطلت.
وإذا العشار عطلت.
وإذا السحر بطلت.
وإذا الوحوش حشرت.
وإذا السحر بطلت.
وإذا البحار سجرت.
وإذا السحر بطلت.
وإذا النفوس زوجت.
وإذا السحر بطلت.
وإذا الموءودة سئلت.
وإذا السحر بطلت.
بأي ذنب قتلت.
وإذا السحر بطلت.
وإذا الصحف نشرت.
وإذا السحر بطلت.
وإذا السماء كشطت.
وإذا السحر بطلت.
وإذا الجحيم سعرت.
وإذا السحر بطلت.
وإذا الجنة أزلفت.
وإذا السحر بطلت.
علمت نفس ما أحضرت.
وإذا السحر بطلت.
فلا أقسم بالخنس.
وإذا السحر بطلت.
الجوار الكنس.
وإذا السحر بطلت.
والليل إذا عسعس.
وإذا السحر بطلت.
والصبح إذا تنفس.
وإذا السحر بطلت.
إنه لقول رسول كريم.
وإذا السحر بطلت.
ذي قوة عند ذي العرش مكين.
وإذا السحر بطلت.
مطاع ثم أمين.
وإذا السحر بطلت.
وما صاحبكم بمجنون.
وإذا السحر بطلت.
ولقد رآه بالأفق المبين.
وإذا السحر بطلت.
وما هو على الغيب بضنين.
وإذا السحر بطلت.
وما هو بقول شيطان رجيم.
وإذا السحر بطلت.
فأين تذهبون؟
وإذا السحر بطلت.
إن هو إلا ذكر للعالمين.
وإذا السحر بطلت.
لمن شاء منكم أن يستقيم.
وإذا السحر بطلت.
وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين.
آمين. إذا مرضنا الله يشفينا. إذا مرضنا الله يشفينا.
مرضنا الله يشفينا. الله
الشيطان يؤذينا الله يشفينا. إذا مرضنا الله يشفينا.
مرضنا
إذا مرضنا الله يشفينا.
الله
الشيطان الله يشفينا إذا مرضنا الله يشفينا.
شيطان
يؤذينا الله الله يشفينا إذا مرضنا الله يشفينا إذا مرضنا الله يشفينا.
الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام ala khairil anbiya المرسلين.
آمين.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين. آمين. آمين.
E Mwenyezi Mungu, tunakuomba katika siku hii na saa hii ya leo.
Amin.
Ya Rabbi, katika masiku bora haya, katika siku hii ya 9, e Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.
Amin.
Kwa kila aliyofanyiwa uchawi katika wanaume, ya Rabbi ondosha uchawi uliomdhuru.
Amin. Amin.
Na kila aliyofanywa uchawi katika wanawake, ya Rabbi ubatilishe uchawi kwa hurma na utukufu wako.
Amin. Amin.
Kwa baraka ya kisomo cha Qur'an hii tukufu.
Amin ya Rabbi.
Kwa baraka ya siku hii miongoni mwa masiku bora.
Amin.
Ya Allah tunakuomba tujibu dua yetu.
Amin.
Ya Rabbi tunaomba wale waliorogwa katika ndoa zao, ondosha machawi wafurahie ndoa zao.
Amin.
Amin.
Ya Rabbi wale waliorogwa katika vizazi vyao, ondosha machawi wafurahie vizazi vyao.
Amin. Amin.
Kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.
Amin.
Ya Allah jalisha mapenzi baina ya wanandoa.
Amin.
Ya Allah dumisha maelewano baina ya wanandoa.
Amin.
Ya Allah ondosha matatizo baina ya wanandoa.
Amin.
Kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.
Amin.
Ya Allah, na wale ambao hawana wajalie wapate ndoa.
Amin.
Na wale ambao hawana ya Rabbi wajalie wapate ndoa.
Amin.
Kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.
Amin.
Kwa uwezo wako na nguvu zako ya Allah ya Rabbal Alamin.
Amin.
Machawi yote uyaondoshe Mola wetu.
Amin.
Machawi yote uyaondoshe Mola wetu.
Amin.
Ya Rabbi, na kila yule ambaye alojisajili pamoja nasi, unalijua jina lake na mahala pake.
Amin. Amin.
Na nia yake.
Amin.
Ya Allah itekeleze nia yake kabla ya kumalizika masiku haya 10 ya Dhulhijja.
Amin.
Amin.
Tunakuomba katika siku hii ya 9, siku bora.
Amin. Amin.
Ya Rabbi tujibu yaliokuwa bora.
Amin.
Kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.
Amin.
La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, amin ya rabbal alamin.
Alamin.
Insha Allah tumemaliza dua katika siku yetu hii ya 9 katika masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Tunaamini Mwenyezi Mungu atatujibu, na dua yetu ya leo ni maalum kabisa kwa ajili ya kufungua vifungo vya kichawi kwa wale ambao walosibiwa na athari za uchawi katika wanamume wakashindwa kulimiliki vyema tendo la ndoa.
No.
Lakini na wale ambao waliosibiwa katika wanawake wakashindwa kupata natija ya kupatikana kwa watoto, vizazi vikawa shida, lakini wakawa hawapati raha wala ladha katika tendo lile la ndoa kwa sababu ya machawi tu ya watu ambao waliyofanya. Basi inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na nia tulizoziweka, Mwenyezi Mungu atakwenda kuondosha hayo na neema itapatikana. Mimi binafsi sina hata chembe ya wasiwasi wala hofu katika hili, bali naamini kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yakini iliyothabiti kabisa atatujibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo nawe mahala pote ulipo ambao umenyanyua mikono pamoja nasi, kuwa na yakini na imani madhubuti kabisa ya kwamba tuliomwambia Allah katika masiku bora na kisomo bora tulichokisoma, Mola wetu ni msikivu na yetu yatakwenda kuwa insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aina al-aghniya wa aina dhawi al-qulubi safiya, wako wapi matajiri katika siku ya leo, na wako wapi wale ambao wana mioyo safi kabisa pale ambapo wanaposikia kuna jambo la kheri? Wamekwenda wapi ndugu zanguni? Bila shaka tunahitaji kutoka kwako wewe mtu wa kheri ambaye moyo wako bila shaka unaguswa na kheri. Tuna upungufu katika studio yetu, kwa maana upungufu wa kamera. Tunahitaji kamera za aina kadha wa kadha, lakini kadhalika tuna upungufu wa laptop, lakini kadhalika tuna upungufu wa desktop, lakini kadhalika vile vile tuna upungufu wa maiki, tuna upungufu wa stendi, Lakini na taa ambazo bila shaka kama tutazipata biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tutaifanya studio yetu kuwa ni ya ubora na ya kisasa zaidi, na bila shaka watu wataendelea kupata manufaa kupitia masomo yetu ya aina mbalimbali, na bila shaka kheri zitakwenda kuwa ni nyingi kabisa. Chochote unachotoa ewe ndugu yangu, fahamu ya kwamba unatanguliza ni neema na kheri ambayo unaweka katika akaunti yako ya akhera. Mola wetu atakulipa kwa wema na uzuri ambao wewe umeufanya. Nasi tutachukua fursa ya maksudi kukunyanyua mikono na kukuombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile ulichokifanya, kwa sababu siku zote anayekufanyia ihsani na wewe mfanyie ihsani. Ukishindwa kumfanyia ihsani, huna cha kuweza kumfanyia, basi nyanyua mikono muombee mafanikio hapa duniani na akhera. Ndicho tutachokifanya sisi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo, tupate msaada wako, tupate mchango wako. Lakini hata kama una kidogo unasema uwezo wa kununua kamera sina, lakini angalau kidogo na mimi nataka nishiriki katika jambo hili. Namba zetu ni hizo hapo, tutafute kwa namba hizo, kheri itapatikana biidhnillah. Wenye mioyo safi bado wapo bana. Lakini kadhalika matajiri ambao wanatamani wapi wakatoe katika yaliyo ya kheri, bado wapo bana. Inshallah, nawe kuwa mmoja katika hao ambaye akiliona jambo la kheri anaguswa na anatekeleza biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.